Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinaangazia masuala ya usawa, haki katika jamii, hasa katika dini yetu ya Kiislamu. Na hii leo itakuwa tunaangazia masuala ya vyanzo vya sheria ya Kiislamu, ama kama wanavyopenda kusema wenyewe Islamic Sheria. Hii leo mgeni wetu ni Kadhi Mkuu wa Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, ambaye itakuwa anatufafanulia mengi kuhusiana na vyanzo vya sheria ya Kiislamu. Moja kwa moja tutaweza kuungana naye tu aweze kutueleza, je, dini yetu ya Kiislamu, sheria zake ambazo tunatumia, vyanzo vyake hasa ni nini? Karibu sana Sheikh.
Shukran, asante.
Hali yako?
Nzuri, alhamdulillah.
Karibu kwenye kipindi.
Shukran.
Sheikh, kuna masuala mengi ya kuhusiana na sharia kama wanavyosema ni sharia za Kiislamu. Na kama Waislamu tunatumia sharia katika kila kitu, unapoamka, unapolala, almuradi katika masuala yote tunatumia sheria. Tukikuuliza tu vyanzo vya sheria ambazo tunatumia kabla tuende katika idara yako ya mahakama ya kadhi, hizi sheria ambazo tunatumia kama Waislamu zinatoka wapi ama vyanzo vyake ni nini?
Bismillahirrahmanirrahim. Wataalamu wa sheria wanazuoni wetu wanasema almushari'u wallah, mwenye kutengeza sheria ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vyanzo vya sheria kwa Waislamu katika kila aina ya jambo lolote, ikiwa ni katika hizi mahakama zetu, jinsi ya kufanya ibada zetu, jinsi ya muamala wetu na nyumbani, sokoni, zote ni zile zile tu, ni kitabullah ambayo ni Qur'an tukufu. Kwa hivyo hii ndiyo asili kubwa ya sheria zetu. Asasi ya pili ama wanaita almasdaru atashri'i athani, yani chimbuko ama asasi ya sheria. Kwanza ni kitabu ambayo ni Qur'an, ya pili ni sunna zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizo ndio asasi kubwa mbili na muhimu zaidi katika sheria. Baada ya hapo kuna ijma ya wanazuoni na ijma saa nyingi utakuta inarudiana huko huko katika kitabu na sunna, lakini pengine katika jambo ambalo haliko very clear, halina watu wanazuoni za kusema nas muayyan, explicit text kutokana na Qur'an ilisema hasa kuhusu nini, unaenda katika masala ya ijma. Kama wakati wa Uislamu, wakati wa ule walikubaliana wote juu ya jambo kama lile, basi wanazuoni wamesema pia hiyo ni ijma. Lakini ijma na wewe na sheria zake na katika watu usul al-fiqh ambao wanasema. Lakini jambo lolote hasa lililoafikiwa hasa wakati wa masahaba, Mtume kesha ondoka, ama wakati wa tabi'in, basi hilo inasemekana ni ijma, na hiyo inakuwa ni hujja, kwa sababu Mtume amesema inna ummati la yajtami'u ala dhalala, yani Waislamu hawawezi, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake amewajalia Waislamu hawawezi wakakaa watu 100 wakakubaliana jambo, alafu jambo lile likawa kumbe ni jambo ambalo halifai. Mwenyezi Mungu anapatia taufiki kila wanapojumuika kujaribu kutafuta suluhu katika jambo, basi liweze kuwa jambo la haki, ijma. Alafu kuna qiyas vile vile. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwatuma masahaba hasa kama Muadh bin Jabal akitumwa Yaman, akaambia, akafanywa exam, ukienda huko utahukumu na nini? Akasema andhur ila kitabillah. Akasema kama hujapata katika kitabu, akasema ila sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akasema ukiangalia katika kitabu na hakuna katika sunna, akasema aqisu rai wala alu, nitapima mwenyewe sasa, lakini sitopita mipaka. Kwa hivyo qiyas ni kuchukua kitu ambacho kimefanana, kiko mansusun bihi fi nafsi shar'i, yani kiko katika Qur'an na kitabu, alafu kitu ambacho kimefanana na hicho hakikutajwa, lakini kinafanana, ukakipatia hukumu ile ile, kama anavyosema fuqaha usuluddin kwamba alhukmu Yaduru ma'a al-illa wujuban wa adaman, yani ile hukumu inaenda kwa kitu kwa ile sababu iliyopatikana. Ikipatikana sababu na ile hukumu itapatikana. Kwa hivyo kitu kikipatiwa illa, kile kimeharamishwa ama kimehalalishwa ama kimejuzishwa kwa sababu fulani, ile sababu ikapatikana kwa kitu chingine, lakini hata sicho kilichotajwa, basi na sisi tutakipatia hukumu kama inaitwa qiyas. Nayo unahitaji uwe umesoma na kufikia kiwango kama hicho. Na nyingine sasa nyingi ambazo ni katika vyanzo vya sheria pia zipo nyingi nyingine, lakini hizo ndio muhimu zaidi. Na
Tukiingia ndani ya mahakama ya kadhi, ni vyanzo gani vya sheria ambavyo mnatumia kuweza kuamua zile kesi mbalimbali ambazo mnazipokea?
sisi hapa Kenya tunatumia kitabu na sunna, Quran. Sasa hii kitabu na sunna unajua haijatengezwa kama kitabu cha kisheria peke yake, kina mambo mingi ndani yake. Nchi nyingine wana vitu wanaita mudawana, yani nchi kama Egypt, Suria, Lebanon, nchi za Kiislamu, hata katika mahakim sharia wana katika ahwal shakhsia hiyo personal law kuna sheria zake, article 1 ama section 1 2 3. Kama hiyo yetu sisi hatuna. Sisi mwenyewe katika masala yetu ni hayo manne yanayofungamana nayo, lakini tumeachiwa huria ya kuweza kwenda katika Quran sasa kutoa zile sheria ambazo zitatokea. Kwa hivyo ni sheria ya Kiislamu, haya masadiri yanajulikana. Sisi hatujafungwa kwamba katika hii utafanya mada sheria hii kama hii ama hii. Kwa hivyo hiyo ni substantive law, ile hukumu hasa, je, ni halali ama ni haramu, nani ndoa hii tutaivunja ama hatutaivunja, nani atapata, nani mrathi ama nani. Hiyo inaitwa substantive law, ni sheria ya Kiislamu, kitabu na sunna, haijaandikwa mahali. Ingawa tumejaribu kwa ushirikiano na baadhi ya wafadhili kufanya kitu kinaitwa bench book, Kadhi's bench book, ambacho inafanyia kwa ufupi tu na kwa Kiingereza hizi sheria zinazotumika kwa sections vile tulivyosema, lakini si rules, kwa sababu sheria lazima zipitishwe na bunge, na hatungependa hivyo kwa sababu bado sisi ni binadamu, mambo yanakuwa ni yenye kubadilika, inakuwa na hatari yake, na kubadilisha hizi sheria inakuja kuwa ngumu, lakini itarahisisha hasa kwa sababu hapa Kenya mahakama yetu, ukiwa wakili umehitimu university law, alafu ukaenda Kenya School of Law ukaapishwa na Chief Justice, wewe unaweza kupractice High Court, unaweza kupractice vile vile Kadhi's Court. Sasa wengi wengine si Waislamu, lakini anao nafasi ya sasa yeye akiweza kujua zile sheria ataweza kusaidia zaidi watu katika njia kama hiyo. Kuna na rules of procedure, almurafaat sharia. Kuna substantive law na kuna rules of procedure ama procedural law. Hizo ilikuwa tukitumia Civil Procedure Act Cap 21 kwa muda mrefu sana, kuanzia zaidi ya 1967 Kadhi's Court Act ilipofanywa, ilikuwa hii kadhi ya Waislamu hawana rules of procedure. Kwa hivyo tukifuata zile zile, yani utaanza utafungua vipi kesi, utasubiri muda gani, utamserve vipi, nani ataanza, hizo sheria zote ilikuwa ni sheria yake Cap 21 kubwa kama hivyo. Kwa hivyo ilikuwa inasumbua sana, lakini mpaka wakati wa Chief Justice Dr. Maraga vile vile kwa wafadhili wengine tukaweza sasa Waislamu wako na sheria zao vile vile za murafaat hizo za civil procedure. Tuko na Kadhi's Courts Rules of Procedure and Practice ya 2020, ilianzishwa miaka tu minne sasa iliyopita. Kwa hivyo tuko nayo, imefanana sana na ile, lakini iko na urahisi kidogo kuliko zile nyingine. Naam.
Tuseme kwa kuwa hatuna kitabu kama vile katiba ya Kenya ya mwaka 2010, utaona sengine jaji ama hakimu katika mahakama za kawaida anasema umefungwa sheria hii kupitia kipengee hichi, na kwa kuwa mahakama ya kadhi inatoa hukumu zake, yani kutokana na ile elimu na vile vile dini ya Kiislamu, Quran na vile vile masuala ya hadithi. Je, mtu pengine akihisi kwamba hafanyiwi haki kwa kuwa anasema hakuna ile sheria ama kile kitabu ambacho kinaenda sawa sawa. Je, ni vipi mnaweza pengine kuona kwamba kuna usawa pale? Maanake hakuna kitabu rasmi, ni kile ambacho mmefanya, mmesema the bench book, Kadhi's bench book.
Sisi kazi mahakama kama mahakama nyingine ukifungua kesi kuna taratibu tofauti. Mwanzo unafungua kesi. Kufungua kesi unaandika maandishi, sio umeenda kwa kadhi ukamlalamikia, unaona ndio ushafungua kesi. Mimi nilienda kwa kadhi nikamwambia, wewe hujafungua, mpaka unaandika maandishi, alafu unalipia, kuna receipt, alafu unamserve yule mwingine. Hiyo ni inaitwa wakati wa pleadings, maneno yake, alafu first mention ndio kesi inaanza. Naenda hearings, utasikizwa wewe, alafu atasikizwa na yeye, alafu baadaye mtaambiwa moja siku ya pili ama mwezi mwingine, inakuja sasa ni judgment. Sasa wakati wa judgment kadhi ndio ataandika huyu aliyesema nini, alidai nini, alafu na huyu alisema nini, masala yanayohitaji kuamuliwa ni yepi. Yote hayo anaandika kulingana nilivyosikiza, alafu lazima aseme hili swala hili ushahidi uliotolewa, alafu sasa aeleze ile sheria aliyoitumia. Mimi uamuzi wangu ni huu, kwa aya kama murathi hawa ndio watafaa kupatiwa, mwanamke atapata nusu ya mwanamume kwa sababu Suratul Nisa ya 4 chapter 4 na verse 11. Kwa hivyo inatajwa pale. Kwa hivyo na Qur'an ni mashuhuri, ukisomewa ile tu unajua. Kwa hivyo tunataja, lazima utaje the law that you've used to apply the facts ambazo zimesemwa pale, ama ni hadithi, ama saa nyingine vile vile kwa kauli ya fukaha katika vitabu vya fiqh utaweza kuikoti na itakuwa pale, utasema kadhi kadhi, shekhe fulani, kitabu fulani, kurasa fulani alisema. Kwa hivyo tunaweka hapo wazi wazo zinakuwepo.
Kwa faida ya mtazamaji, sheria ya Kiislamu na sheria za Kenya zinakutania wapi mpaka mahali ambapo huyu anashika hii ni sheria ya Kiislamu na huyu anashika hii ni sheria, ni mahali gani ambapo zinakutana kama ipo katika katiba?
Na labda kazi ya mahakama ni kutafuta uadilifu. Sasa hapo ndipo tunaposhikana. Uadilifu, kuhakikisha usawa unawafikia watu mapema kwa njia ambayo ni affordable, kuwapatia watu wote haki ya kusikizwa kabla jambo lao halijaamuliwa. Hapo tunakubaliana. Sasa na hii mahakama yetu yenyewe tumepatiwa nafasi kwamba tutahukumu kwa sheria, na kwa bahati nzuri huo uadilifu ambao sisi tunaotaka katika mahakama yetu na tumehakikishiwa ndio ule ule ambao mahakama zile zinafikia na kutaka hivyo hivyo. Labda itakuwa katika kufahamu ile haki tunatofautiana hapo. Watu wanaweza kutushangaa swala kama ya mtoto wa nje ya ndoa, kwa nini asipate, madhambi yake ni, lakini hiyo ni sheria kwa mfano. Sasa ni kitu ni sisi tunaambiwa la ijtihada ma'a nas. Ikiwa hadithi imesihi ama aya imesema waziwazi, sasa sisi hatuna tena na kutumia akili zetu. Hawa mahakama nyingine zitataka kutumia akili, ndio maana sheria zao wanabadilisha. Sisi sheria yetu haibadiliki. Kama mwanamke atasema kwa nini mimi nisipate mahari yangu kwa mfano, na mimi anataka kuachwa, alafu ataka na mahari yake na mume pengine hajafanya makosa yoyote kwa mfano, na mambo mengi mengine ambayo yanaweza kufikiriwa kwamba labda katika mahakama hii hakuna, lakini huu ndio usawa kwa sababu sheria iko wazi, nasi ikiwa wazi basi hiyo ni sheria. Lakini jinsi ya kuchanganua ushahidi na kufikia na kuweka wazi katika process yote, na hata nafasi kama hujaridhika kuweza kumkumbusha kadhi mwenyewe ama isikizwe na mwingine katika rufaa, basi nafasi kama hiyo zinapatikana katika mahakama zetu.
Na katika historia pengine ya mahakama ya kadhi, kumeshawahi kuwa na kesi ambayo kadhi aliweza kutoa Kwa kutumia, hakutumia labda sheria ya Qur'an ama vile vile hadithi, labda kwa kukisia na yale mambo mengine. Je, ishawahi fanyika? Na kama unaweza tupa mfano.
Mimi sikumbuki mahali ambapo mtu atatumia rai yake katika, hatutumii rai zetu katika hukumu. Isipokuwa saa nyingine unaweza kesi inakuwa kwa sababu umefanya nyingi, inakuwa so straightforward, huna haja tena ya kuanza kurudia katika kusema hiyo aya. Kama katika kurithisha, kumpatia mwanamume mara mbili ya msichana, iko wazi wazi bila huhitaji kuitaja. Saa nyingine hatuisomi, tunasema tu chapter 4 verse 11 bila ya kuleta ile nafsi yenyewe, na hiyo inakuwa inatosha.
Hapa Kenya sijaridhika na uamuzi wa mahakama ya kadhi, naenda wapi na inipe haki sawasawa na vile ambavyo itanipa kama mahakama ya kadhi?
Na haki ya rufaa ni haki ambayo iko katika katiba yetu, na hiyo haki ya rufaa vile vile imeruhusiwa katika sheria ya Kiislamu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema, arrujuu anil haqq khairun min at-tamadi fil batil. Ukikaa leo ukaamua kitu alafu kesho ukaona mimi sikuamua sasa, bora ule usiwe na ego, ukubali ubadilishe kuliko kuendelea katika juu ya batil. Na hiyo iko katika barua alimwandikia Sayyidina Umar, akimwandikia Abu Musa al-Ash'ari alipompatia kazi ya ukadhi. Kwa hivyo anamwambia ukienda, moja katika mambo kama umehukumu alafu the next day ukaona kwamba mimi ile haisikuamua sawa sawa, unafaa kuirudisha. Kwa hivyo hiyo ndio ikaonyesha asasi na asli kwamba hata rufaa katika mahakama ya kadhi inapatikana. Na sisi sio koti ya kwanza, nchi nyingi za Kiislamu za Waislamu ziko na mahakama za rufaa, kwa sababu sisi ni binadamu, tuko tumeelimika mazingira tofauti, vyuo tofauti, binadamu anakuwa ni mwenye kukosea. Kwa hivyo haki ya rufaa inaruhusiwa sheria ya Kiislamu. Nani sasa ambaye anafaa kusikiza rufaa ya mahakama ya Uislamu? Kwa sababu sheria zenyewe zinazokubalika kikatiba ni sheria za Kiislamu, ingekuwa bora zaidi zisikizwe pia katika rufaa na kadhi ambaye ni Muislamu alafu tena ni mtaalamu wa sheria za Kiislamu, tena mtaalamu kuliko huyu kadhi wa kwanza. Ndio mara ya kwanza ilipoombwa, ilipotolewa proposal kwamba kuwe kuna appellate kadhi, kama ilivyo katika nchi nyingine, huwa anakuwa ni ana tajriba ya muda mrefu, alafu ana shahada zaidi, pengine ni ana za uzamili na daktari wa sheria za Kiislamu. Na hivi sasa tuko na madaktari wa sheria katika hata makadhi tulionao, wengine ni doctors in Islamic jurisprudence. Kwa hivyo hawa pengine wangeweka katika appellate kadhis na wakiwa na tajriba ya muda mrefu kama wenzetu Zanzibar tayari wanavyofanya, ingekuwa bora zaidi. Hivi sasa Kenya wanasema an appeal from a kadhi's ruling or judgment lies in the High Court, kwamba mtu kama hakuridhika ataenda High Court. High Court anaweza kuwa Muislamu, itakuwa ni bahati tu, lakini wengi si Waislamu, na hata akiwa Muislamu si mtaalamu wa sheria za Kiislamu. Kwa hivyo hana uamuzi, hana utaalamu wa kuweza katika masala ya sheria. Ndio maana Cap 21 ile ya procedure inasema ukienda High Court, judge watakaa as a bench with a chief kadhi or two other kadhis. Kwa hivyo kama kuna appeal itasikizwa High Court na judge of the High Court, lakini sio peke yake, atasikiza na chief kadhi akiwa peke yake kwa sababu experience yake, ama na makadhi wengine wawili, kwa sababu hata chief kadhi mtu anaweza kusikizwa. Mimi bado nasikiza kesi, mtu anaweza asiridhike na kesi yangu, ile uamuzi bado ana nafasi, awe na nafasi ya kwenda kukata rufaa. Itasikizwa na makadhi wawili, kwa sababu hii sasa ni ilikuwa judgment ya chief kadhi, ushaona? Ama hata wakienda kama nyingine, kwa sababu wako na experience dogo. Kwa mfano sehemu ya Marsabit, huwezi kumwambia itakuja kusikizwa na chief kadhi na judge hapa, ama inaweza kuwa ngumu kumalizika haraka. Kwa hivyo itachukuliwa makadhi yaliyo karibu pale na judge aweze kusikiza.
Ni tunasema ni aqallu dhararain, japo kwamba kuna makadhi wanasikiza pamoja na judge, hiyo inasaidia kidogo. Shida ni kwamba huyu judge he is not bound by the opinions of the kadhis, hafungiki, ni ushauri tu. Kwa hivyo bado anaweza akakataa, na ziko baadhi ya sehemu anakuwa ni mwenye kukataa, lakini kwa bahati nzuri hizo sehemu si ndogo. Shida zaidi ni kwamba ikitoka hapa itaenda Court of Appeal. Court of Appeal kule hakuna kadhi yoyote ambaye atasikiza na the bench of the Court of Appeal. Court of Appeal kesi yasikizwi na jaji mmoja, inasikizwa na majaji watatu, lakini hakuna Muislamu ama ambaye ni mtaalamu wa Kiislamu, hata kama si kadhi, wangetafuta madaktari wa hoteli wa maprofesa, wangekaa na wao wakawashauri katika yale masala ya sheria ya Kiislamu katika swala kama lile. Wanategemea wale wale makili wafanye submission zao na maresearcher zao. Hapo kuna gap ambayo ndio imeleta hii shida ambayo imepatikana juzi katika kadhia kwa Court of Appeal imetoa amri kwamba sheria ya Kiislamu ni haifai kufanya kazi katika mahakama ya kadhi katika swala hili, kwa sababu kwa wisdom yao ni kwamba hii inapingana na katiba. Sasa katiba, kwa sababu hii sheria yetu pia ni katiba, vipi katiba zinapingana? Hilo ni swali jingine linafaa kwenda Supreme Court kujibiwa pia. Wallahu a'lam.
Sheikh, tueleze kuhusiana na hiki kitabu chenu The Bench Book, ni kitabu cha vipi ama ni sheria? Manake yani hatujaelewa ni kitabu cha vipi na umuhimu wake ni nini katika idara ya mahakama ya kadhi.
Hichi ni kitabu kimetungwa na wengi waliochunga ni makadhi. Unajua kutengeneza kitabu kama hiki tu kinahitaji pesa nyingi tu katika ile kufanya hizo research. Sasa kulifanywa jopo na Chief Justice, lakini unahitaji kukaa mikutano karibu 10 kwa sababu ni watu tofauti na makadhi, na ili kufikia tutaandika zile sheria tunazozitumia, judgment ambazo tayari zimetokea, alafu na vitabu vyenyewe vya sheria vya Kiislamu vinasema nini, Qur'an na Sunna, lakini kuna vitabu vingi vingine ambavyo vime. Kwa hivyo hii ni kama summary ya sheria za Kiislamu. Nimesahau lile shirika ni shirika la NGO la Kenya la Law ambalo lilijaribu ndio lilifund kwa ushirikiano na CJ hiyo kwenda masemina ili kukaa kutengeneza, alafu wakamchagua Dr. Abdulkadir Hashim, yeye ndio alikuwa consultant. Dr. Abdulkadir Hashim yeye ni lecturer University of Nairobi, pia vile ni wakili. Kwa hiyo amechanganya sheria zote anazijua za Kiislamu na hizi za wakili. Kwa hivyo ndio alikuwa consultant, lakini sisi wenyewe tulishirikishwa pakubwa kutengeneza hizo sheria. Kwa hivyo ni zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, zimenidhamiwa kwa njia ya sections for ease of reference. Unaweza ukaiquote. Imeandikwa kwa lugha ambayo ni nyepesi katika haya masala. Imezungumzia hayo sheria zinazotumika ni zipi, ni nini maana ya Quran, Kitab, Sunna, Ijma, alafu ikazungumzia juu ya historia ya mahakama ya kadhi na zile provisions zinazozitumia, alafu sasa katika marriage yale zinazotumika katika kadhi, ikiwa katika marriage section 1 2 hivyo, ikiwa hivyo utafanya nini? So unaweza badala kwenda katika Quran ama vitabu vya fiqh, ukiwa nacho unaweza kusema tu section fulani ya Kadhi's Bench Book imesema hivi, kwa sababu imesummarize yote yale ambayo yalipita. Pia imetaja the basis, kama ni jambo limesema lafaa liwe aina fulani mahari, kwa mfano mwanamke anafaa kurudisha kama hataki yeye ndio hataki talaka, basi wameitoa wapi hiyo? Pia wameandika kwa kurahisisha na kujumuisha. Itasaidia zaidi makadhi, lakini vile vile mawakili na hata majaji wale ambao pengine wanataka kukalia hukumu ambazo masala ya Kiislamu, na mtu yote vile vile itaweza kuwa mwenye kuwasaidia.
Mimi ni Muislamu, nina kesi yangu katika mahakama ya kadhi. Je, naweza leta wakili ambaye si Muislamu aweze kunitetea katika hiyo kesi?
Naam, inaruhusiwa. Na utashangaa kusema baadhi ya wale ambao Tajriba ya muda mrefu wanafahamu na wanakuwa na ujuzi juu ya masala ya Kiislamu. Kwa hivyo hata wakili unayemchukua kama si Muislamu hakuna shida, lakini mtu awe mtu ambaye anajua na sheria ya Kiislamu. Wengine wanakuja hawajui chochote, kwa hivyo wanapoteza muda mrefu, wanakuja katika submission zao unakuwa ni mwenye kushangaa. Kwa hivyo hata yeye wakili anahitaji kusoma sheria ya Kiislamu akitaka kuja, lakini huwezi ukamzuia. Zamani wakati wa Sultan na wakati wa mkoloni mwanzo mwanzo kulikuwa wanaitwa Muslim wakili, yani si advocate, lakini ni wakili Muslim, lazima ni shekh anajua sheria aje kukuelezea, kusaidia mahakama kufikia haki. Hawa hawaruhusiwi tena kufanya, watu walipigania, lakini ikawa hairuhusi kwa sababu zile standards ziweze kupatikana. Na tuna mawakili wengi hasa Mombasa na Nairobi Waislamu, wallahi alhamd. Shida labda watu wanachagua wasiokuwa Waislamu. Saa nyingine mtu anaweza kuwa Muislamu lakini services zake zikawa si nzuri, anachelewesha kesi, kuna mambo ya pesa pengine zina kulipana na kadhalika, na mambo personal issues. Kwa hivyo inategemea mambo mengi, lakini ni bora Waislamu wenyewe vile tuko na mawakili wengi wa kiume na wanawake wa kutosha, lakini na wao wajirekebishe vile vile, ni kazi yao, wajiulize kwa nini sio kwa Waislamu wanaenda kwa mawakili ambao sio Waislamu. Walifaa kuwa na mvuto, wajiangalie wenyewe ni wapi wamekosea mpaka watu wanaenda wengine, lakini wanaruhusiwa kwa ufupi. Nao
Idara ya mahakama kwa ujumla, tuseme kuna sifa kwamba inachelewesha kesi. Katika idara ya kadhi, vipi mnaweza kushughulikia hili swala? Maanake mtu anasema nimepeleka kesi yangu kwa kadhi miaka miwili tangu iliyopita mpaka sasa sijapewa talaka yangu. Je, mnafanya nini ili kuweza kuharakisha masuala kama haya?
si tunajaribu pakubwa, na Chief Justice kila mwaka anatoa ripoti inaitwa State of the Judiciary Report ambayo inapelekwa Parliament kila mwaka. Ni katiba inalazimisha. Ukisoma hiyo utaona jinsi gani sisi tunamaliza kesi mapema, na utakuta hata baadhi mawakili ambao si Waislamu ambao wateja wao ni Waislamu wanakuja huku, wanaambia tukienda hapa itamalizika haraka, hasa katika mambo ya succession, ya kurithishwa na kupata title yako. Kwetu ni very fast, alafu very affordable, ushaona. Kwa hiyo tunamaliza kesi mapema. Kunayo lakini lawama, tunakubali watu wanasema kwamba tunachelewesha. Saa nyingine ni ufahamu juu ya maana yenyewe ya kuchelewesha kesi. Kesi ukiifungua lazima uifuatilie. Umefungua kesi leo, baada ya siku 14 unatakiwa urudi ufuatilie, alafu baadaye ndio iweze kufunguliwa kesi. Ikipita miezi 9, miezi 6, mwaka mmoja, ile kesi inafutiliwa mbali. Saa nyingine watu wamefungua kesi hapo katikati wakapatana na hawaji kutuambia, alafu inafungwa. Saa nyingine kesi imesikizwa mpaka na uamuzi ukatolewa, tukisha kutoa judgment hiyo kesi imeisha. Lakini saa nyingine shida bado ipo. Tumewarithisha kwa mfano, tumesema hii nyumba ni yenu, wewe utapata 30%, lakini haijagawanywa, anayekaa ni mmoja. Lakini sisi tumeshapeana judgment miaka mingi, yeye anasema bado kuna shida, lakini judgment ilimalizika. Kwa hivyo kesi hiyo ilimalizika, ni ufahamu. Saa nyingine wanafungua sasa application, kuna shida, huyu unataka atoke, tufanye nini? Lakini kesi ilisha kitambo. Hizi zinaitwa post judgment application. Kwa hivyo kesi ilishamalizika na mambo kama haya ni mengi. Kwa hivyo kesi ambazo zipo ambazo zinachelewa, nyingine zinachelewa kikweli kabisa kwa sababu watu wenyewe ni washindani. Kesi kama haina ushindani ama ushindani tu wa kiasi, haimalizi hata miezi 2, itakuwa imemalizika miezi 3, kwa wingi itakuwa imemalizika. Lakini mawakili ni wajanja kwa njia ya kurefusha hiyo kesi isiwe zenye kumalizika. Unaweza ukafungua kesi leo, akaweka application hapa, wewe ukafanya ruling, akaenda high court. Huko high court itakaa miaka 2. Kwa hivyo kesi imekaa tu, iko bado haijamalizika, kwa sababu hapa hatuwezi kuendelea kwa sababu imeenda high court. Nyingine nimesikiza iko high court miaka 20. Sasa imerudishwa tena huku tuanze kuisikiza mpaka watu wengine wamekufa. Lakini ilikuwa sio makosa Sasa inaanza tena. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea kuchelewesha kesi.
Naam, shukran sana Sheikh. Najua tukija masuala ya kesi huwa kesi haziishi, ndio ilivyo sheria kawaida, lakini muda wetu umeweza kutupa kisogo, lakini tunashukuru sana kwa mafunzo ambayo tumepata. Itakuwa tunaongea zaidi katika vipindi vijavyo insha Allah.
Inshallah.
Na mtazamaji, kwa hayo tunajitumai kwamba tumeweza kujifunza mengi kutokana na vyanzo vya sheria na vile vile pia tukaweza kuelezewa mbawa zake na jinsi gani ambavyo unaweza kuweza kufikia idara ya mahakama ya kadhi na kesi yako ikaweza kuharakishwa na vile vile upate haki kwa wakati ufaao. Kutoka kwangu Asha Bekidusa, maasalam.